Kama utaratibu wetu wa Jeshi la Polisi wilaya ya Mbinga, tumekuwa na utaratibu wa mara kwa mara kutembelea vituo hivi kuweza kuwaona watoto, kuwafariji kwa namna moja au nyingine kwa kadri tunapopata nafasi. Na kwa leo hii tumependa kuja kujumuika nao watoto hawa na kuwaletea baadhi ya vitu ambavyo tuna imani japo ni kidogo vinaweza kuwasaidia katika maisha yao kila siku. Na baadhi ya vitu ambavyo tumekuja navyo, tumekuja na unga wa ngano, tumekuja na sukari, tumekuja na mchele, tumekuja na mafuta, tumekuja na pampasi, tumekuja na soda na juisi na kadhalika. Tuna imani hivi vitu vitawasaidia. Tuna imani kwamba kuja kwetu sisi kutaleta faraja kwa sababu ni watoto mayatima. Lakini pia vile vile tunatoa wito kwa wananchi wote wenye nafasi, wasiokuwa na nafasi, kwa sababu tuna imani kutoa ni moyo na sio utajiri. Tuwape faraja ya watoto kwa sababu hata sisi pia vile vile hatujui leo hii au kesho watoto wetu wanaweza kuwa katika sehemu ya mayatima. Natoa wito tena kwa mara nyingine tuzidi kushirikiana na watoto kuja kuona na kuwafariji.
Kwa kweli tumefarijika sana kwa ujio wenu. Tunashukuru sana kwa wadau wote mlioshiriki kutuletea mahitaji haya, yatazidi kutusogeza mbele sisi na watoto wetu. Mbarikiwe sana pale mlipotoa, Mungu awajalie tena zaidi na zaidi. Kituo kimeanza mwaka 2014 tarehe 2 mwezi wa pili. Hivi sasa tuna watoto 38 toka ukachanga mwaka 0 hadi miaka 5 tunalea watoto hawa. Tunalea toka umri huo hadi miaka 5. Wale wanaowezekana kurejea nyumbani, basi babu au bibi au shangazi, mzazi, baba aweze kuendelea kuwalea.
Tuseme sisi kwa ujio wetu hapa tumeguswa kwa sababu sisi ni walezi na sisi ni wazazi. Kesho na kesho kutwa hata sisi tunaweza tukakuta familia zetu zinaishia kwenye uyatima huu. Kwa hiyo tumeguswa, maana mara nyingi tunaenda kwenye mikoa mbalimbali tunatoa misaada kwa watoto wahitaji kama hao. Kwa hiyo kwa siku ya leo tuliguswa na sisi tukajifanya tukatoa michango na baadaye tukanunua hivyo vifaa kuwaletea watoto hapa. Mimi wito wangu kwa wazazi na walezi, sisi ni walezi, sisi ni wazazi. Vyema tukajali watoto. Kidogo unachopata kwa ajili ya kula na familia yako, basi kumbuka hivi vituo vya watoto yatima, mfano hichi kituo chetu cha St. Catherine, kuwaletea chochote ambacho unaguswa na Mungu anaweza akatuzidishia mara mbili ya hapa tunachokipata.